We. Kilichokuwa na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. Sorry fans, today I was so much busy I didn't do so many analysis, but now this is analysis ya Tom Ndolo and Senior Dave. What did I say on my past videos? I think hiyo video nilitoa like one month ago. I said very well that one day, one time, Tom atakuja kuomba Dave msamaha na wale wamemkosea wote. So ile shetani ya nje shosho yake ndiye aliingia kwake, lakini hata hivyo angekufa tu. Yeah. Huyu jamaa ameua watu wengi, sijui bado kwa nini amekuwa wai. Amefanyia wengi mabaya. Usidhani tutakucontributia. Usidhani utakuja pale kulelea kwamba watu msamaha sijui oh, contributiwa. My friend, hiyo ni ndoto ya daytime and niyo ndoto ya afternoon. Ndoto ya afternoon. No one will contribute for you. Ndolo ananichekesha kweli. Ndolo, wewe ulikuwa unataka kumuoa kabisa. Wewe kana Ndolo, wewe hujaokoka bwana. You want to kill that guy and you say that umeokoka. Lakini Ndolo, good job. You have done a good job. May God bless you. Pona haraka, quick recover. Ulimwagwa acid lakini quick recover. Utapona haraka haraka. Pona haraka haraka. Na I don't want Senior Dave to take Champ again for bodyguard. Take Champ, don't take Champ for bodyguard. Unaona huyu the ex KDF, mletee Ndolo hatawezana na yeye. Mlete akikuja hapo mletee Ndolo mnyonge. Mletee Ndolo hapa atamnyonga. That's what not my analysis. My analysis was about this storm. About this storm. Hata kama kwanza na congratulate Mr. Senior Dave for doing a good job. Ni kama unajua kila kitu ambayo inafanyika hii dunia lazima iko na wakati wake. Maybe Mungu alipanga one day one time Dave atapatana na mtu kama Tom ambadilishe. So unaona Tom atabadilika, maybe atakuwa pastor, hatuwezi jua. Lakini wewe Tom, wewe unakaa hizo siku zote tumbo yako imefura tu. Umeshiba na roho za shetani. Tumbo imefura, kichwa bado ni kubwa kama kawa. Nini ulikuwa unakula huko? Lakini kitu ambacho nimejua tena, kifo yako kama haijafika, huwezi kuba before your death. Na nimeona kamba ziko hapo zimewekwa huko, sio ulikuwa unataka kujinyonga, umeenda hapo umekaa huko nje ya maji huku. So kifo yako ndio haikuwa imefika. Sasa sijui kama umeacha hii maneno kabisa, maana uko na roho za mashetani kwa ndo ndani yako na hazitaisha kwa rahisi. You need more deliverance from those pastors. Pastor must pray for you so much hard ili hizo mashetani zitoke kabisa kwa roho yako, lakini itakuwa ngumu. Utaona sasa hata mali wale zile mashetani za Mombasa atakuja tena kwa Senior Dave na demand pesa yao. That what I know. Ukijaribu kuokoka hivi, wale mashetani zile za Mombasa watakuja kwa Senior Dave. I know. Lakini Dave umefanya kazi nzuri. Yeah, you have done a good job. That's what I can tell you. You have done a good job. Even though tulikuwa tunakupiga mawe usiende usiende usiende, lakini maybe God chosen you to help people. Umesaidia Ndolo akiuza kidini za watu, wakati Sampe umemsaidia. Umesaidia Fred, umesaidia sasa huyo, umesaidia this guy. Umesaidia Mama Emma na bado amechukuliwa na shetani tena. Sasa hii uko kwa Tom. But kitu usituletee mambo ya contribution for Tom. Hiyo piga X.
Don't even dream about that. What I know, this Tom ni vigumu sana. Huyu roho ya shosho yake ijatoka kwa roho yake. So bado akona mashetani mingi sana kwa roho yake. I'm telling the reality. That guy bado akona shetani mingi sana kwa roho yake. So mtu asikwambia hapo sijui Tom ameokoka sijui nini vitu kama hizo. Hiyo hakuna. So Tom, wewe shika Mungu na mkono moja. Usiache kuenda kanisa. Na Apostle Joshua, you have done a good job together with your fellow. Dave alifanya vile tulimwambia. Tulimwambia Dave, if you are going to search Tom, make sure usiende na Mark na usiende na Champi. Go with your two pastors and Ndolo, and you have done it the way we told you. That's good. You need to be someone who's getting things like that, something like that. So Tom, wewe Tom, ulikuwa unataka kuua Fred. What's the way for Jonathan? Jonathan is going to take a very dangerous direction. And I know, Jonathan, one day, one time, one time, one time, one day, Jonathan will also come to apologize. This one I'm saying is today is 11th of mwezi wa tisa 2024. Jonathan will come to apologize. Even the wife Tondolo will come and apologize. One day, one time. Na hao wote wataenda kwa Pastor Joshua, Apostle Joshua. Hiyo ndio itakuwa kanisa yao. Na watu wengi sana watakasirika wakisikia Tom ameokoka. Yes, first person yule babu from Mombasa, Ngoko Wangole, wale walikuwa wanatoka pale kwa bahari pale, hao watu wote watakasirika. Unajua Tom was so much dangerous. Even ile wakati Riaga alisema walimficha ficha sura yake ili sionekane. Kwanza Riaga alitaja Jonathan, lakini Tom sura yake ilifichwa. Kwa nini? Why, mbona sura yake ilifichwa? Because he was a strong devil, this guy called Tom. So mtu asikwambie sijui Tom ameokoka tayari, bado that guy bado amejaa na roho za shetani na roho za usherati na roho mbaya. So let's give pastors time to pray and to preach for this guy ila badilisha. Sijui kama huyo nyanya yake alishakufa, I don't know. Huh? So let's just pray for Senior Dave and his team. Let's pray for Ndolo. Alimwagiwa si, lakini najua atapona. Kama Mark aliona usembuse Ndolo, Ndolo pia ataona. So may God bless you, Mr. Senior Dave and your team. Continue doing a great job. Otherwise, I'm coming back with more analysis about this issue. Otherwise, let's meet to the next episode. Bye bye.